Nasikia Amen.
Vizuri eh? Haya, Bwana awabariki sana. Ila Bwana awabariki. Hii kitu ni nzuri sana eh? Hai, inatoa sauti mpaka majirani wanasikia.
Amen.
Ni nzuri kabisa. Bwana awabariki.
Amen.
Ni karedio tu kale, lakini kanafanya kazi nzuri.
Amen.
Okay, Bwana awabariki sana. Nimeshukuru Mungu sana tena. Nimelala vizuri na nimeamka vizuri.
Amen.
Na mimi pia nimelala vizuri na nimeamka vizuri.
Amen.
Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu. Amen. Nimeongea na mke wangu kwenye simu, ametuma salamu nyingi sana. Kasema unisalimie kanisa letu lote la hapo Fizi, waambie Bwana awabariki sana tena sana. Kwa hiyo pokeeni salamu za mke wangu. Amen. Na nikirudi pia nifikishe salamu zenu, si hivyo? Na nifikishe salamu zenu kwa kusanyiko letu la Baraka. Waambie wandugu wa Fizi wamewasalimu. Bwana awabariki sana. Basi nitaomba tusimame kwa ajili ya kusoma neno katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 8. Samueli wa kwanza sura yake ya 8. Tufungue Biblia zetu katika Samueli wa kwanza sura yake ya 8. Haya, ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Hata Samueli alipokuwa mzee, aliwafanya wanawe wawe waamuzi juu ya Israeli. Na jina la mwanawe mzaliwa wa kwanza aliitwa Yoeli, na jina la wa pili Abiya. Walikuwa waamuzi katika Beersheba. Ila wanawe hawakuenda katika njia zake, bali waliziacha ili wapate faida, wakapokea rushwa na kupotosha hukumu.
Amen.
Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama, wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako. Basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Lakini neno hilo likawa mbaya machoni pa Samueli waliposema, tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamwomba Bwana. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia.
Amen.
Kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Kwa kadiri ya matendo yote walionitenda tokea siku ile nilipowatoa katika Misri hata leo.
Amen.
Kwa kuniacha mimi na kwa kutumikia miungu mingine, ndivyo wanavyokutendea wewe.
Amen.
Basi sasa isikilize sauti yao, walakini uwaonye sana na kuwaonyesha desturi ya mfalme atakayewamiliki. Niendelee kidogo hapo eh?
Yeah.
Mstari wa 10. Naye Samueli akawaambia wale watu waliotaka mfalme maneno yote ya Bwana. Akasema, mfalme atakayewamiliki ninyi atakuwa na desturi hii. Atatwaa wana wenu na kuwaweka kwake kwa magari yake, na kuwapanda na kuwaweka wapanda farasi zake, nao watapiga mbio mbele ya magari yake. Naye atawaweka kwake kuwa maakida juu ya 1000 na maakida juu ya 50, na wengine atawaweka wafalme, atawaweka walime shamba lake na kuvuna mavuno yake na kufanyiza zana zake za vita na vyombo vya magari yake. Na binti zenu, huyo mfalme huyo atawatwaa kuwa wafanyaji wa maramu na wapishi na waokaji. Atatoa makonde yenu na mashamba yenu ya mizabibu na ya mizeituni, yale yaliyo mazuri sana, ili awape watumishi wake. Naye atawatoza ushuru wa mbegu zenu na mizabibu yenu, awape maakida wake na watumishi wake. Atawatoa watumishi wenu na wajakazi wenu na ng'ombe zenu walio wazuri sana na punda zenu, naye atawatia katika kazi zake mwenyewe. Atawatoza fungo la 10 la makundi yenu, nanyi mtakuwa watumwa wake, nanyi mtalia siku ile kwa sababu ya mfalme wenu mliyejichagulia. Bwana asiwasikilize siku ile. 19.
Ndio.
Walakini hao watu wakakataa kuisikiliza sauti ya Samueli. Wakasema, sivyo hivyo, lakini tunataka kuwa na mfalme juu yetu. Sikiliza sababu. Ili sisi Nasi tufanane na mataifa yote.
Oh, sana Bwana.
Tuombe.
Baba.
Bwana wetu mfalme, usomi pekee wa hili neno ni mahubiri tosha.
Amina.
Amen.
Ba.
Amen.
C'est vrai.
Utusamehe sana
Amen.
Oh, Baba.
kwa kutaka kufanana na watu wengine, kutaka kufanana na makabila mengine.
Amen, Bwana. Wow, Seigneur. Amen.
Hawa wenzetu wamekana wewe Yesu, wamekataa Mungu Yehova,
Amen.
Ajabu.
wanataka wafanane na mataifa mengine,
Baba.
Amen.
wamekataa kutawaliwa na wewe mfalme wa kweli ambaye ni Bwana Yesu Kristo.
Baba. Bwana.
Wanakukataa mchana kweupe, wanataka mfalme,
Oh.
Haleluya.
wakati wewe Mungu ndiye mfalme wao.
Haleluya.
Maisha haya haya tunayaishi leo, tunakataa neno.
Ndio.
Oh.
Mungu tusamehe sana,
Baba.
Amen.
uturumie Kristo, utuonee chini ya damu.
Tuhurumie Baba. Haleluya.
Ibada letu hili Bwana, tuombe ulibariki.
Amen.
Maneno haya Baba yapate kibali ndani ya nafsi zetu,
Amen.
Amen.
tusisikie tu, lakini tuyaishi pia, yatufanye kuwa Wakristo bora zaidi, wamama bora zaidi, wababa bora zaidi, wakongomani bora zaidi, wahubiri bora zaidi, watu ambao wataangaza utukufu wa Mungu.
Haleluya. Amen. Amen. C'est vrai. Haleluya. Baba. Bwana.
Tubariki Mwokozi, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Haleluya. Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana wabariki sana.
Amina.
Kama hawa wenzetu Wayahudi hawakuwa na haki ya kumkataa Mungu asiwaongoze.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Huyu Mungu kupitia huyo Musa akawatoa, historia ni ndefu, siwezi maliza yote. Akawatoa katika nchi ya utumwa, akaenda na wao, akapita na wao katika jangwa, kwenda akapita na wao katika ule bahari nyekundu, yale ambayo tuliongea jana.
Amen. Amen.
Si bahari nyekundu tu, akapita na wao katika jangwa, akawafanyia mambo ya ajabu ambayo hayawaziki na akili za binadamu.
Amen. Amen. Amen.
Lakini mnajua tatizo ilianzia wapi? Walipoanza kutazama makabila mengi.
Amen.
Amen. Walikuwa wamezungukwa na Wafilisti, wanazungukwa na Waamori, wanazungukwa na Waamaleki, wanazungukwa na Wahiti, wanazungukwa na Wamoabu.
Oh. Oh.
Wanatazama Wafilisti na Wamoabu, wana mtu anaitwa mfalme, lakini wao hawana mfalme.
Ndiyo.
Wao wana mtu tu anaitwa nabii.
Amen.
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 Amen. Amen.
Sasa wanasema sisi tuko tuna nabii huyu Samueli.
Eh.
Kwanza tena tulikuwa na nabii anaitwa Musa, leo tuko na nabii anaitwa Samueli, lakini huyu nabii haendaki kuvita. Lakini wenzetu hawa Waamori, Wafilisti wana mtu ambaye anaitwa mfalme, na jinsi huyu Samueli ameshazeeka, hapana, sisi tupate mfalme.
Amen. Mm.
Wakaingia kutoka kwa walimwengu, betubange tupate mfalme.
Mm. Amen. Oh.
Matatizo yakaanzia hapo, wakasaulika kama Mungu ndiye mfalme wao.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Hebu niruhusu tusome kidogo hapa mzuri, tusome kidogo tu hapa mzuri.
Amen.
Amen.
Nabii anasema hivi: ilikuwa wakati ambao kama katika nyakati zote, niko mupage set hii haina maparagrafu. Ilikuwa wakati ambao kama katika nyakati zote kwamba watu daima hawakutaka Mungu awaongoze.
Amen. Amen.
Daima mwanadamu hatakaki Mungu amuongoze.
Oh. Hey.
Hii ndio shida ya mtu anayeitwa mwanadamu.
Ita Bwana. Amen. Amen.
Unaweza muona anakuja kanisani kama jinsi mlivyo hapa leo, lakini Mungu haongozi maisha yako.
Oh. Ndiyo. Ndiyo.
Amen. Unaweza muona anaimba, anacheza, analalamika kazini, anatabiri, anahubiri, anafanya mambo mazuri, lakini anakataa Mungu aongoze maisha yake.
Eh. Kweli. Ndiyo. Amen. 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 Ndiyo, ndiyo. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Lengo la mahubiri haya ya temi inaitwa mfalme aliyekataliwa, lengo ni kwamba Mungu aongoze maisha yako, Mungu akutawale.
Amen. Mm.
Neno ya kusoma. Wao wanataka njia zao za uongozi wao.
Amen.
Na hadithi hii asubuhi ya leo, mtakapoenda nyumbani kwenu, ingekuwa vizuri kwenu kuisoma yote.
Amen.
Mkirudi nyumbani, someni Samueli wa kwanza sura ya 8 yote. Ilikuwa katika wakati wa siku za Samueli, yule mtu wa Mungu, nabii, alikuwa mtu wa haki na mtu mzuri Mwaminifu kwa watu, hakuwadanganya kamwe katika uongozi wote wa Mungu, sababu mpango wa Mungu ulikuwa aongoze kabila lake kupitia manabii wake.
Amen. Amen.
Mungu hakuwa na mpango wa kuweka wafalme, hapana. Wafalme ilikuwa ni system ya hawa mataifa mengine, lakini katika mpangilio wa Mungu kulikuwa mtu anaitwa nabii, and yeye Mungu atawaongoza kupitia huyo nabii.
Amen. Amen.
Mnasikia vizuri eh?
Amen.
Na huyu nabii huyu alikuwa anawaongoza kwa sauti ya Mungu. Anauliza Mungu jambo, Mungu anamwambia, pia anaambia wana wa Israeli. Lakini huyu hawa wafalme hawakuwa wanaongozwa kwa sauti ya Mungu. Wafalme walikuwa wanaongozwa tu na akili zao na baraza lake la watu wanaozunguka mfalme na washauri wa mfalme.
Amen. Amen.
Lakini nabii yeye hakuwa anaongozwa na washauri wa nabii. Nabii wa Mungu anaongozwa na Mungu. Nabii wa Mungu anaongozwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Nabii wa Mungu anasema tu, asema Bwana, hata kama itakukwaza, hata kama itakuumiza, lakini mtumishi wa kweli wa Mungu anasema kile ambacho Mungu amemwambia aseme.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bali watu walikuwa wamefikia mahali ambapo walikuwa wanataka kubadilisha mpango huu. Amen. Walikuwa wamewaangalia Wafilisti na Waamaleki, Waamori, Wahiti na mataifa mengine ya ulimwengu, nao walikuwa wameona ya kwamba walikuwa na wafalme waliowatawala, wakawaongoza, wakawaelekeza, wakapigana vita vyao na kadhalika. Na hii ilionekana kana kwamba Israeli walitaka kujifananisha wenyewe na hawa wafalme wa watu hawa.
Oh.
Amen.
Amen.
Na wao wakataka wajifananishe na wale wenzetu wana wafalme, sisi hatuna wafalme.
Amen.
Hapana, na sisi tunataka tuwe na mfalme. Bali sikiliza, bali haijakuwa hivyo kama katika kizazi chochote.
Amen.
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 Mapenzi ya Mungu kwa watu wake kutenda kama watu wa ulimwengu, hilo ni kosa, ama kuongozwa ama kutawaliwa kama watu wa ulimwengu.
Amen.
Watu wa Mungu daima wamekuwa watu wa kipekee.
Kweli kweli kweli.
Haleluya.
Amen. Amen.
Taifa la Mungu ni taifa la kipekee, ni watu wa kipekee, watu tofauti.
Amen. Amen.
Watu wa Mungu ni watu tofauti. Haleluya. Watu walioitwa watoke.
Bwana.
Nous sommes les appelés à sortir.
Amen. Amen.
Sisi hatupaswi kujilinganisha na watu wa ulimwengu.
Amen.
Sisi tumeitwa tutoke katika dhambi.
Amen.
Unasikia dada yangu?
Amen.
Sisi hatuko hapa ili kusubiri msaada kutoka Ulaya. Sisi hatuko hapa ili mzungu fulani aje atupatie pesa. Sisi hatuko hapa, hatukuitwa na misaada ya wazungu. Sisi tuko hapa kwa lengo moja tu, kuandaliwa ili turithi uzima wa milele.
Amen. Amen.
Tuko hapa kwa lengo moja tu, kumtumikia Mungu wetu Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Sisi ni tofauti sana na watu wa ulimwengu. Nini ambacho kinatufanya kuwa tofauti? Ni kwamba ndani yetu sisi, kabla hatujazaliwa, Mungu aliweka mbegu ya uungu ndani yetu.
Amen.
Sasa ile mbegu ambayo Mungu aliweka ndani yetu haiwezi weza kuvumilia maisha ya kidunia.
Amen.
Ndio maana ile mbegu rafiki yake ni nani? Ni neno.
Amen.
Sasa ile mbegu inaposikia neno, haleluya, eh? Hii mbegu ambayo Mungu aliweka ndani yako inaposikia neno, sababu hii mbegu ilitoka mbinguni, neno nalo lilitoka wapi?
Mbinguni.
Sasa hii mbegu ilitoka mbinguni, iko ndani yako. Rafiki wa hiyo mbegu ni neno. Sasa hiyo mbegu hiyo ambayo Mungu aliweka ndani yako, amen.
Amen.
Jiulize, nini kinakwambia ufanye amina?
Amen.
Nini kinakufanya ufanye mkono hivi?
Amen.
Nini kinakufanya uwe na raha? Nini kinakufanya upende Yesu? Nini kilikutoa nyumbani kwako ukaja hapa leo?
Amen.
Nini kilikuwa akilini mwako mpaka ukasema ni moyo kanisa tu? Ndani yako kuna kitu cha kipekee.
Bwana. Amen.
Amen. Ndani yako kuna mbegu ya kipekee ambayo Mungu aliweka ndani yako.
Amen.
Sasa hiyo mbegu hiyo ndo inakutofautisha na watu wa ulimwengu.
Amen.
Sasa hiyo mbegu inaposikia neno inakumbuka, inasema hilo sio neno la mwanadamu, hilo ni neno la kule kwenye nilitoka, hilo ni neno la baba yangu.
Amen. Amen.
Hilo ni neno la Yesu.
Hallelujah.
Kile kitu mle ndani kinaanza kujubile, kinapata yubile, kinaanza kucheza cheza, kinaanza kucheka cheka.
Mm. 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 Ndio.
Ndio pale unasikia neno linapotoka, eh? Kuna mpaka mwingine anasimama anasema amen, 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 amen. Unamuuliza huyo mtu hizi amen zimetoka wapi?
Amen.
Ni kitu kilicho ndani yake.
Amen.
Amen.
Amina.
Semeni amen.
Amen.
Ndio maana neno linapotoka unasikia raha.
Ndio.
Ndio maana neno linapotoka una hali fulani ya kipekee.
Mm.
Sasa hao watu hao, nabii anasema ya kwamba, sikiliza vizuri hapa, eti ni watu wa kipekee.
Mm.
Hapa duniani sote hatuko sawa sawa.
Amen.
Hata kama tuna miguu miwili sisi sote, tuna mikono miwili sisi sote, lakini hatuko sawa sawa.
Mm. Mm. Ndio.
Hapa duniani kuna watu aina mbili.
Ndio.
Kuna wana wa Anaki, kuna watoto wa kuasi, kuna watoto wa shetani.
Mm. Mm. Amen.
Hawa hata uhubiri jinsi gani hawataokoka.
Amen.
Amen.
Kabisa kabisa.
Hao ni uzao wa nyoka.
Amen.
Hao hawajali neno.
Amen.
Hapo mwambie Yesu anasema hivyo, anakuambia toka huko na Yesu wako.
Amen.
Hao sio sisi.
Mm.
Hivi mnapata picha sisi ni akina nani?
Amen.
Wale ni tofauti sana na sisi.
Mm.
Sisi ni taifa lingine, watu wengine ambao walichaguliwa na Mungu.
Mm. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Semeni amen.
Hallelujah.
Ndio maana hatuwezi kujilinganisha na wao.
Mm.
Sikiliza mtu, niendelee kusoma hapa. Watu tofauti, watu walioitwa watoke.
Mm.
Amen.
Semeni haleluya.
Hallelujah.
Tumeitwa tutoke katika dhambi, tutoke katika ulimwengu, tuingie ndani ya Yesu.
Amen. Ndio. Amen.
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 Dada uliitwa, ndugu uliitwa, ndio maana uko hapa leo.
Hallelujah. Hallelujah. Baba.
Haleluya.
Amen.
Kama tuko hapa leo ni kwa sababu tuliitwa.
Tuliitwa Baba.
Kuna wengine katika familia yao ni watu 10, ameitwa yeye mwenyewe.
Eh. Ndio. Amen. Amina.
Wengine mke akabaki, akaja yeye mwanaume tu.
Eh. Amen. Amen.
Wengine baba akabaki, akaja yeye mwanamke tu.
Eh. Amen.
Ndio.
Mambo ya ajabu sana.
Ndio.
Uchaguzi wa Mungu.
Amen.
Mungu anachagua watu wake.
Amen.
Huu ni wakati Roho Mtakatifu anakusanya bibi harusi.
Amen.
Huu ni wakati ambao sote tunawekwa pamoja ili tuandaliwe kwa ajili ya unyakuo, sababu Yesu anataka kuja.
Ndio. Amen. Amen.
Ndio maana ya hili neno, hili neno ambalo tunaleta sio neno la kukupatia tu madola, lakini ni neno la kuandaa nafsi yako.
Eh.
Hallelujah.
Bwana harusi anataka kuja.
Hallelujah.
Siku si nyingi sana tunanyakuliwa, tunaondoka.
Eh, Baba. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Bibi harusi wa Yesu, amkeni, amkeni kanisa.
Amen.
Bwana wetu anataka kuja.
Amen.
Tunaenda hivi punde. Ndio hawa watu hawa, sio watu wa kawaida.
Mm. No.
Amen.
Amen.
Ni watu wa kipekee.
Hallelujah.
Bwana wabariki sana. Kumbe nyinyi ni watu wa kipekee.
Amina. Hallelujah.
Sikiliza hapa, nataka niongeze kidogo hapa. Watu walioitwa watoke, watu waliotenganishwa,
Mm.
Mm.
waliotenganishwa, watu walio tofauti kabisa katika matendo yao,
Ndio.
katika njia zao, katika hali yao ya maisha.
Amen.
Amen.
Haleluya! Watu walio tofauti katika hali yao ya maisha.
Ndio.
Sisi hatuishi kama walimwengu.
Mm.
Bwana wabariki sana.
Amen.
Sisi tunaongozwa na neno.
Ndio.
Unaenda mahali unaona hapa, ili nipate dola 100 lazima niseme bongo.
Mm. Mm.
Unakumbuka neno la baba yako, ile kengele iliyo ndani yako inakukumbusha usiseme uongo.
Ndio kabisa. Ndio. Mm. Kabisa kabisa.
Kumbuka wewe ni Mkristo.
Amen.
Hata upate dola 100 utaiacha tena.
Amen.
Hata ununue ukule abungwe utaenda kuwese tena, hautakula vibaki tumboni. Kumbuka kuna uzima wa milele. Huo mwili usikudanganye. Unaweza ukasema uongo leo na ukakupeleke kuzimu. Simamia kwenye kweli. Kumbuka wewe ni nani. Wewe ni Yesu aliye hai leo.
Hallelujah.
Mnajua kama sisi ndio mwili wa Kristo?
Baba.
Mnaamini nyinyi ni mwili wa Kristo?
Amina.
Mnaamini nyinyi ni nyumba ya Roho Mtakatifu?
Hallelujah.
Miili yenu ni makao ya Roho Mtakatifu.
C'est vrai.
Ninyi ni watu tofauti.
Ndio.
Paulo Akasema si mimi ninayetembea tena, lakini ni Kristo ndani yangu.
Eh. Amen. Amen.
Si mimi ninayeongea tena, yaani si wewe tena,
Amen.
Amen.
ni Kristo ndani yako.
Amen.
Ukitembea si wewe unayetembea, ukiongea si wewe unayeongea, ni Kristo ndani yako.
Amen.
Amen, haleluya.
Hallelujah.
Katika hali ya maisha, Kristo alipompiga kofi alijibu nini?
Maisha Yesu.
Alirudishiana kofi?
Mm.
Alisema unanipiga mie, unanipiga mie, nitakuonyesha kama mie ni nani.
Mm.
Kristo alifanya hivyo? Je, hakuwa na nguvu za kurudishiana kofi?
Kweli
Nani ndiye Bwana wa majeshi?
Ndio.
Nani ana malaika wanaofanya vita?
Ni yeye Bwana.
Amina.
Ah, amen, amen.
Mnafikiri pale msalabani Yesu angetaka kuvuruga mambo asingevuruga?
Nivuruga Yesu.
Yesu ana uwezo.
Amen.
Yesu ana nguvu.
Amen.
Malaika mmoja tu angeharibu kila kitu pale.
Amen.
Umoja tu.
Amen. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Angeita tu Mikaeli.
Bwana.
Mikaeli tu.
Amen.
Kwanza siku ile malaika walikuwa turuhusu twende, turuhusu twende. Akamwambia hapana.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hapana, mtulie.
Amen.
Amen.
Huyu iko kazini.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Malaika wanaona jinsi gani wanapiga Yesu kofi, wanatembea Yesu mate, malaika wanatetemeka, wanasema acha twende tumalize ile mambo.
Amen. Oh. Eh.
Hapana, mtulie, yuko kazini.
Amen. Amen.
Ndio maisha aliyoishi Yesu, na wewe ndio Yesu wa leo.
Amen. Oh.
Je, wakikutukana unafanya nini?
Oh, Baba.
Si ndio kuna shida hapo? Maisha yetu yanaibisha neno.
Maisha Bwana.
Tunajiita Wakristo, lakini tunayoyatenda hayafanani na Ukristo.
Amen.
Tunasema sisi ni waaminio, sisi ni waaminio, waaminio wa ujumbe, waaminio wa wakati wa saba, sisi ni watoto wa Mungu.
Amen.
Lakini sasa maisha unayoyaishi, je, majirani nyumbani kwako wanaweza kushuhudia umeokoka?
Maisha Yesu. Oh. Oh.
Sababu Ukristo hautakuja kuonyesha hapa kanisani.
Ndio.
Hapa kanisani kila mtu ni mpole.
Amen.
Kweli kweli.
Kanisani kila mtu anatembea hivi.
Eh.
Bwana akubariki dada. Bwana akubariki.
Hallelujah.
Hivi kila mtu ni mpole.
Amen. Hallelujah.
Dada, shalom, shalom. Haleluya. Yesu ni Mungu.
Amen.
Kweli? Hivyo ndio Yesu anaishi nyumbani.
Mm.
Nyumbani huko hivyo.
Oh, Bwana.
Akifika nyumbani huyo sasa.
Eh.
Mama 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 mama. Dada iko hivi. Na unataka kama nilishinyaka.
Eh.
Eh.
Nyumbani unageuka unakuwa mshinyaka.
Ndio.
Kanisani unatembea hivi.
Eh.
Nyumbani huko mshinyaka.
Eh.
Majirani wanashuhuda kali ya maisha yako.
Amen.
Oh.
Si ndio Ukristo huo?
Amen.
Amen.
Usituonyeshe sisi.
Hapana.
Sababu unajua hapa kanisani kila mtu anajifanya ameokoka.
Amen.
Wadada wote wanajifanya wameokoka.
Amen.
Wandugu wanajifanya wameokoka.
Amen.
Lakini kule nyumbani
Amen.
majirani zako
Amen.
wengine kwa hasemeshani na majirani.
Ah.
Hapana Bwana.
Anasema inenaoja mpaka usenda. Dada huyo ambaye ni Mkristo na kanisani aliposikia neno akasema amina, amina, tunaenda mbinguni. Koma kwa jina la Yesu.
Amen.
Unaenda kuzimu wewe.
Amen.
Hapana, unaona mtumishi, unaona mchungaji alinikosea sana ule mtu mpaka alinitukana hadharani, alinitukana kwa watu mingi sana. Alisema sasa mimi niko mchawi kabisa, anasema mimi niko mchawi na mimi siko mchawi, nitamuonyesha kama niko naye. Wewe ndio wa kwanza kuitwa mchawi. Yesu hakuitwa mchawi.
Amen.
Mnajua Beelzebuli ni nani?
Mkuu wa
Yaani kama kuliitwa mtu wa kwanza kuitwa mkuu wa wachawi, njoo Yesu Kristo.
Amen.
Yesu alifanya nini sasa?
Eh, eh.
Alipita mkuu wa wachawi, alisema nitakuonyesha kama mimi ndio Yesu.
Hakuna Bwana.
Hivi Yesu hakuwa na nguvu za kuonyeshana?
Amena Bwana.
Yesu angetaka kuonyesha wale Mafarisayo, Yesu asingewaonyesha kitu. Yesu ndio Bwana wa mabwana, lakini Yesu alijinyenyekea.
Amen. Hallelujah, Seigneur.
Na hizi ndio tabia ambazo zimetoka miongoni mwa Wakristo, unyenyekevu.
Amen.
Amena Bwana.
Watu sio wanyenyekevu tena.
Hakuna tena Bwana.
Dada kwenye mto kushota maji, mama wa vurugu anajulikana ni yeye.
Oh.
Kuna wadada wako hapa anaitwa Kivuruga mkartie,
Ni kweli.
Oh.
katika mtaa wao watu wanamjua Kivuruga, mama wa maneno, mama wa shida.
Oh.
Watu wakimuona wanakimbia, wanasema ule mama anakuja.
Yako na wewe hauishi.
Eh.
Nabii anasema ruka kama unavyoishi,
Eh.
Amen. Amen.
uruke kama unavyoishi.
Amen.
Usijifanye kuwa mtabiri na maisha yako hayafanani.
Eh.
Utageuka jiwe la kukwaza.
Ndiyo kabisa.
Watu watashindwa kwenda mbele kwa sababu yako.
Eh.
Watasema huyu ndiye mhubiri, huyu
Hey.
Ya.
ndiye anatuhubiri, huyu ndiye anatabiri, huyu si tunamjua kule kwetu, huyu si ni mwizi, huyu mama ni mwizi.
Ya. Eh. Eh. Mwizi kabisa. Mwizi papa.
Kumbe hapa kwenu anakuwa mama wa kutabiri.
Eh.
Ah, hiyo kanisa siwezi kuja hayo.
Eh, kabisa.
Wamwizi nao wanatabiri.
Eh.
Hakuna.
Eh. Eh, Bwana Yesu.
Hakuna. Bora niende kwangu kuwa.
Amen.
Unaona huko eh?
Eh.
Watu wameshindwa kuja kwa ajili yako.
Ndiyo, ndiyo.
Ndugu zangu, jueni hili.
Oh.
Maisha yanahubiri kwa sauti kuu kuliko maneno.
Amen. Hallelujah.
Amen, amen, amen.
Hallelujah.
Hivi mnaelewa haya maneno eh?
Amen.
Maisha Maisha yanahubiri kwa sauti kuu
Amen. Yes.
Ndiyo.
kuliko maneno.
Amen.
Amen, amen.
Maisha yako hata yahubiri.
Ndiyo, ndiyo.
Oh.
Unaja kwenda unajitapa.
Mm.
Oh, mimi ni Mkristo. Oh, mimi ni Mkristo. Hapana.
Mm, maisha.
Wewe kaa tu.
Ndiyo.
Wewe ishi tu.
Mm.
Utaona.
Ndiyo kabisa.
Na shida ya Wakristo wetu wa leo, maisha.
Mm. Maisha papa.
Ah, Bwana.
Maisha. Shida ya hawa wadada, maisha.
Amen.
Kupiga ngoma wako tayari kucheza.
Eh.
Kusema amina wako tayari kusema amina.
Ndiyo, ndiyo papa.
Amen.
Lakini maisha.
Amen.
Maisha papa.
Dada, tukiuliza mume wako atatushuhudia kweli kama umeokoka?
Ah, tatu eh.
Waume zenu wako hapa.
Eh.
Tuite ndugu hapa, friend. Tuambie kweli kweli kama mke wako ameokoka.
Eh.
Ndugu atakubali umeokoka? Sababu kuna wadada hapa wanaongea kuzidi kuongea kuongea.
Ndiyo kabisa.
Ndio.
Dada amo tende tesa ya yani mlume ewa emwa emwa ewashirikana namo mabele na bisa.
Eh, ewe Eh.
Era
Eh.
kwa nasema ile nalo konda mlonga nalo konda mto ye na konda chini.
Eh, Eh, tata. Yo.
Amen.
Amen.
Subiri niendelee kidogo hapa. Subiri niendelee kidogo hapa.
Bwana.
Watu waliotenganishwa, watu walio tofauti kabisa katika matendo yao,
Mm. Ndiyo.
Amen.
Mm.
katika njia zao.
Ndiyo, ndiyo.
Msione vingine hano, katika njia zao, njia zako, njia zako.
Mm. Mm.
Amen, amen.
Ndiyo papa.
Amen.
Amen, amen.
Sababu hatujui unafanya nini nyumbani.
Ndiyo kabisa.
Unaona hapo eh?
Ndiyo.
Mimi na wewe tunakutanana hapa.
Mm.
Ndiyo.
Wewe na wandugu mnakutanana hapa tu.
Ndiyo kabisa.
Yaani njia zako zikoje?
Mm.
Dada, oya omboka.
Ndiyo. Omboka
Mbobela moose amaisha.
Ndiyo.
Chobe ngela chini bile.
Eh, tata.
Amen.
Amen.
Mambo yako unayatembeza namna gani?
Ndiyo. Kabisa.
Hapo ndo kuna shida.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Kuna wengine ili apate mtoto anaenda kwa wafumu,
Eh. Mm, kabisa.
anaenda kwa waganga wa jadi, ndo njia zake, ndo njia ambayo ilimfanya apate mtoto.
Mm. Ndiyo.
Yaani hapa kwenye njia zako, njia zako. Amen.
Amen.
Ulipataje mtoto?
Mm.
Ulipata mtoto kwa njia gani?
Mm.
Eh.
Je, haukwenda kwa mfumo ukasaulika kama Mungu ndiye anayepana watoto?
Mm. Ndiyo.
Amen. Amen.
Amen.
Eh.
Amen.
Utakuta unapewa nyoka.
Mm.
Kuna mama mmoja hivyo akageuza mume wake nyoka kwa ajili ya madawa madawa.
Ndiyo. Mm.
Wadada zetu leo wana madawa madawa ili apendwe na mume wake, ili apate mwanaume.
Mm. Eh, oh. Mm.
Madawa madawa.
Ndiyo.
Wewe ni mchawi.
Mm.
Amen.
Kabisa kabisa.
Amen.
Eh.
Njia zako.
Ndiyo.
Je, kule shambani hauweki dawa shambani ili mimea hii yote haraka eh?
Mm. Ndiyo, ndiyo papa. Ya.
Njia zako, wandugu na nyinyi, njia zenu zikoje?
Eh.
Eh.
Wewe uko ndugu askari jeshi, una sheria na kanuni ambazo zimewekwa na serikali.
Eh. Eh.
Serikali inakataza jeshi kudhulumu mtu,
Amen.
Ndiyo.
lakini sababu una silaha unatishia mtu,
Mm.
Mm.
leta dola 100, kama ule nitakuua.
Mm. Mm.
Atakosa kutoa dola 100.
Tena.
Je, hiyo dola 100 ulipata kwa njia nzuri?
Mm.
Vijana na nyinyi njia zenu zikoje?
Amen.
Oh.
Vijana si ndio?